Mpenzi mtazamaji, natumai uko mzima buheri wa afya. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye Shina la Upeo. Kumbuka matangazo haya tunapeperushia moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Watu 599 zaidi wamepatikana na maambukizi ya virusi vya korona chini ya saa 24 zilizopita. Idadi hii sasa ikifikisha idadi ya maambukizi hadi watu 26,436. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa ripoti hiyo akiwa katika kaunti ya Kisumu. Hebu tuweze kusikiza.
So thank you very much. I would like at this point to announce the numbers today that we have got nearly 600 new cases, but 599 more COVID-19 infections out of a sample size of 4,420 over the last 24 hours. In total now, we have confirmed cases that stand at 26,436. Here in Kisumu, you are lucky because so far the numbers continue to be amongst the low ones. Keep it that way. The cumulative total in Kenya stands at 353,727 persons, Kenyans, who are within our nation. Among the new cases are some 593 Kenyans, while 6 are foreigners. On the basis of gender, 373 are male and 226 are female. I think women are beginning to come closer and closer. That's not a good thing. The youngest of the people tested positive is a year old, while the oldest is 82 years old. Fortunately, I am also pleased to inform you that today is the highest number of patients that we have discharged. So I'm pleased to announce that a total of 1,062 patients have been discharged. 79 are from facilities, while 983 are from home-based care programs. This is the highest number of discharges realized so far in 24 hours. This brings our cumulative discharges to 12,961. We sincerely give thanks to our medical staff for the work they have done to make that possible. However, on a sad note, we have also lost 2 patients in the last 24 hours, bringing our total fatality to 420 people. We condole those families because any one Kenyan dying of coronavirus disease is one Kenyan too many. According to the counties, the cases are distributed within Nairobi again as the highest number at 318. And when we were at the call center, one of the things, Your Excellency, you remember, the call center staff were telling us is that Kisumu people are very conscious of people who come from Nairobi, and therefore my advice has continued to be that if you live in Nairobi and it is not necessary for you to travel from Nairobi, you stay there for the time being. Weka huko tu kidogo, tuone vile itaenda, alafu uje hapa Kisumu. Lakini ukija Kisumu, please keep your distance, wear a mask all the time so that you do not infect persons living here in Kisumu. Kiambu County continues to rise, today at 70, Nakuru at 39, Machakos at 38, Mombasa having been going down, but today a bit high at 28, Kajiado 26, Isiolo 10, Kericho 14, Kisii has 9, Kakamega has 6, and the rest of them follow. Makueni with 5, Kisumu today you have also recorded new cases at 4. You have got 4 new cases in this county, and you don't know who. It could be the person right next to you. Yep, it could be the person right next to you. Hebu angalia vizuri. Anaweza kuwa ni huyo huyo. Lakini sio kusema ati ni mtu mbaya, ni kusema tu ujikinge kwa sababu inaweza kuwa jirani wako.
Kitui also, Murang'a has also recorded 4 among the others. So at this point, ningetaka tu kusema tafadhali nimpe wakati. I want to give members of the Fourth Estate the opportunity to ask one or two questions, and then we can call it a day.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni waziri wa afya Mutahi Kagwe akitoa ripoti ya maambukizi ya virusi vya korona akiwa katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka watu wawili zaidi wamefariki, hivyo basi kufikisha idadi ya watu waliofariki hadi 420. Tukitoka katika kaunti hiyo ya Kisumu kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Kakamega ambapo mwanamke wa umri wa makamo katika kijiji cha Mutua, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, anazuiliwa na polisi baada ya kumchoma mwanawe kwa kutumia nywele za ususi na mafuta taa kwa madai kuwa alikuwa ameila chapati yake wakati hawakuwa nyumbani. Kwa mujibu wa mnyanyaye, mtoto huyo amekuwa akidhulumiwa kwa muda huku juhudi zake kumnusuru zikigonga mwamba. Mulindi Keri na taarifa kamili.
Mikono hii inaonyesha jinsi mtoto huyu alivyochomwa na mamaye Nancy Avuchi Mkongolo baada ya kupatikana ameila chapati yake. Kwa huzuni anatueleza jinsi alivyochomwa kwa mafuta taa.
Tulikuwa tunataka kucheza alafu tukarudi, alafu alikuwa ametupa maboni tulete, alafu ndio wakanitoa manguo akanichapa, ndio akanipea pilipili nikula, alafu ndio akanifunga kisu na ndio wakaweka kwa mafuta na wakawasha.
Mama alinitoa manguo na akanitandika. Kumaliza kunitandika akanipea pilipili ine nikakula. Kumaliza na akanifunga na pisi yenye wanashukianga nywele na akawanyunyiza mafuta na akawasha kibiriti.
Inaarifiwa kuwa mtoto huyu wa darasa la pili amekuwa akidhulumiwa kwa muda na hata kuchomwa kwa kutumia sigara na waya ambayo imetiwa motoni.
Hata alikuwanga ananichoma kwa mgongo, anga ananichomea waya, saa zingine sigara.
Huko nyuma nyuma tena alimshika akamchoma choma kwa mgongo na waya. Hata mimi nikaripoti huko ripoti, hao wakakuja wakampea onyo.
Kwa hivyo mimi ile kitu nataka uniambie, huyu mtoto ni yako ama ni ya mtu mwingine? Huyu mtoto vile mlichoma, hamkujua kama anaumia. Lakini mama huyu anataka apate discipline kwa sababu tumejaribu kuhukuma hata ukienda kwa shule.
Mara ya kwanza mtoto alichomwa na mama yake akitumia waya. Akome kutenda ama kufanya kitendo kama hiki ili aendelee kuishi hapa.
Mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na afisa mmoja wa polisi katika kituo cha polisi cha Matete wamejitolea kuhakikisha wanakabili visa hivi ambavyo vimekithiri siku za hivi karibuni.
Mimi naomba tu ya kwamba manaibu wa chifu kupitia kwa Deputy County Commissioner wetu ya kwamba tushirikiane cases ambazo zinaripotiwa kwa ofisi zao hasa za dhuluma kwa watoto sikapate kufichuliwa na sifike kwa ofisi mapema ili watoto washughulikiwe mapema, sababu ni benefit ya watoto ambayo ni serikali yetu ya kesho.
Mlindi Kerry, TV47, Kakamega.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mulindi Keri kutoka kaunti ya Kakamega. Tukitoka huko kwa sasa tunavuka hadi katika kaunti ya Murang'a ambapo wawakilishi wa wadi katika eneo bunge la Maragua kaunti ya Murang'a wameruhusu ujenzi wa bomba la maji taka baada ya kusimamishwa kwa muda na mbunge wa Maragua Mary Waithera. Waithera alihoji kwamba wakazi hawakuhusishwa kuhusu ujenzi wa bomba hilo. Bomba hilo la maji taka litagharimu shilingi milioni 11.
Up to June or 10 June of this year.
Constructed without proper public participation. And therefore, I agreed with that. And I was contented that when this time comes, public participation will be done. And that is where we shall be able to capture what is expected of this sewerage facility. And that is where we raise our concerns and we'll have them answered to us beyond reasonable doubt for us as the members of public to give a nod as we also hear what NEMA has to say in terms of environment pollution.
The complaints that we are hearing today about the ownership maybe has interest in the money that is set aside for the project. And therefore I want to discourage even those owners who are now raising issues now because they have seen there is a project that is going on.
They were there with the projects that were there. And when you give out something, I believe if you give me a shirt, you don't want to tell me when to wear it.
Having resolved on the issues that will be discussed, but I get into every meeting with an open mind. I want to hear more and speak less. And I would request all the politicians involved in this matter that it is always good to put politics aside as far as rendering services to our community is concerned. Because politics, many a times, it evolves on selfish interest, and selfish interest does not benefit the common mwananchi at any given time.
Naam, tukitoka Murang'a kwa sasa tunafululiza hadi maeneo ya Kajiado ambapo wawindaji haramu watano ikiwemo walimu wawili wamekamatwa mjini Kajiado wakiwa na pembe za ndovu walizopania kuuza mjini humo. Kulingana na maafisa wa polisi, watano hao wanaonekana kuwa na uzoefu wa kuwinda. Pembe hizo zinakisiwa zilikuwa za ndovu aliyezuiliwa mwezi jana eneo la Emororoki katika kaunti ya Kajiado. Pembe hizo zina kilo 18 huku bei yake ikikisiwa kuwa kima cha shilingi milioni 1.8. Aidha, watano hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Na ikatolewa pembe na zikapotea, na tukaweza kuweka nini njia zetu, mitego yetu ya kuweza kunasa hao, na baada kuwakamata tukakuta wameficha hiyo pembe ndani ya gunia kwa hiyo gari aina ya Probox, na tukawakamata kwa interrogate, kujaribu kuchunguza, tukajua moja ni mwalimu ambaye ni deputy head teacher ya shule ambayo inaitwa Emotoroki. Hawa ni watu sio watu wa kujifunza, wamekolea kwa hii kazi, kwa sababu ile njia wanatembea nayo ni njia ambaye inaonekana si mtu ya kujifundisha ama sio ya kwanza kuua. Na tunafurahi sana leo kwa sababu tumeweza kubreak through na tukaweza kupata the real people. Hii ni watu ambao wako kazini, wameandikwa na serikali, walimu wote wawili, na wanatumia wachungaji ambao wanakaa kwa hiyo msitu, na watumia watu ya michanga hao kwa njia ya kuficha, kusafirisha hiyo pembe inaenda hata mbali mahali ile mchanga inaenda. Kwa hivyo tunaona leo at least hiyo kazi tumefuata kwa mwezi mzima imeweza kutoa matunda mazuri.
Naam, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wenyeji wa kijiji cha Emso katika kaunti ya Uasin Gishu wameamkia kizaazaa baada ya ng'ombe kupatikana ameuawa na kukatwa matiti. Kulingana na wenyeji, hii ni mara ya tatu ng'ombe kupatikana kwa hali hii. Wanasema kuwa hii ni ushirikina unaotumika kwa uchawi. Daktari aliyekagua mifugo eneo hilo amesema kuwa ng'ombe huyo aligongwa na kifaa butu ama kudungwa na kifaa cha kukifisha mwili ganzi kabla matiti kukatwa.
Sasa kutaka kukamua, nikaona ng'ombe imeanguka namna hiyo tu. Lakini usiku umbwa ilibweka, nikakuja nje, lakini sikuona kitu. Na maneno na majirani hapa. Tunaishi tu vizuri. Hatuna maneno. Nasikia vibaya kwa sababu sasa mtu kufanyia ng'ombe mwenye aongee kitu kama hiki, najua ni kitendo mbaya.
Hii ni ya tatu. Hii ni maajabu sana kwa sababu ukiangalia sijui ni hasa ni nini hii mtu kufanya vitendo kama hii ya kinyama. Kitu yenye alikuwa anatafuta ukiangalia ni matiti, hiyo titi ya ng'ombe. Na tunastuka sana, sijui ni nini. Kama angekuwa nyama angebeba ng'ombe yote.
I did my examination and the cow might have been suffocated first before the udder was chopped off. In my examination of the carcass, I found that there was no sign of any struggle. The cow might have not struggled so much, so probably there might be a number of people who might have handled the cow.
Naam, kwingineko ni kwamba kundi moja la wanafunzi wa shule ya upili kutoka kaunti ya Embu wameanza kujihusisha na wanamitindo. Wanafunzi hawa aidha wanasema wanatumia muda huu wakati ambapo shule zimefungwa kukuza talanta zao na pia kujipa shughuli wakati huu shule zimefungwa.
Other stuff that will make us regret in future.
I prefer instead ya kukaa home na kuja huku na kuza talent yangu ya by training ya kumodel the works. It's fun.
Wakati tunakuja hapa hivi kutrain, we have some things that we discuss. It keep us from idling around, kwa sababu ukiona tumeanza saa 8 tutatoka huku saa 10. So mtu akitoka huku saa 10 definitely ataenda kwa nyumba, so ataweza kupata hiyo time ya kujiinvolve na such bad acts. And then as girls we also discuss about some few things that is happening around.
Naam, bila shaka kufikia hapo mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa nakuja na mengi zaidi, ikiwemo taarifa za michezo. Lakini kumbuka Shina la Upeo unaendelea kufuatilia kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.tv47.co.ke na pale kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Facebook ni TV47 Live au TV47KE, kwenye Twitter ni @TV47KE, #ShinaLaUpeo. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuja na mengi zaidi. Viwanjani ambapo nyota Robert Lewandowski alifunga mabao mawili.